Yesu aliyekufa msalabani, unisamehe, sitaki kutenda dhambi tena.
Sala kwa Malaika Mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili.
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Imejaa fadhili za Bwana, nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno lake Bwana mbingu zilifanyika. Haleluya. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno lake Bwana mbingu zilifanyika. Haleluya. Kwa neno la Bwana mbingu hufanyika, nayo nchi imejaa fadhili za Bwana. Imejaa fadhili za Bwana, nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno lake Bwana mbingu zilifanyika. Haleluya. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno lake Bwana mbingu zilifanyika. Haleluya.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Ndugu wapendwa, karibuni katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Tunafanya misa takatifu kwa ajili ya shukrani ya mavuno. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mavuno yote aliyotujalia katika mwaka huu 2025 2026. Ndugu wapendwa, sisi tu wakosefu, basi tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, Nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Hii ni Injili. Hii ni Injili, makosa sio Injili.
Gonga tu utukufu hiyo. Hii ni sherehe ya mavuno.
Ndio imetoka.
Eh? Nimemaliza hiyo? Nimekukatisha? Sijakukatisha? Ah, nimeona ameanza upya tena. Ah, imejichanganya. Tuombe. E Bwana, kwa mpango wako umetukabidhi ardhi sisi wanadamu, utujalie tuweze kuyamudu maisha yetu kwa mawazo ya nchi uliyotuyavuna. Tusaidie pia tuyatumie daima kwa namna ambayo itakuwa ya manufaa kwa sifa ya mema yote watu wote, kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Karibu kwa somo. Simama hapa.
Mwanzo sura ya 4 aya ya 1 hadi 12. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Kaini akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliofumbua kinywa chake, ipokee ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, na mtu asiye na kikao duniani. Neno la Bwana.
Shukuru Mungu.
Watu na wakushukuru, ee Mungu. Watu na wakushukuru, ee Mungu.
Na nisikie atakayoyasema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Hakika wokovu wake u karibu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu.
Watu na wakushukuru, ee Mungu. Watu na wakushukuru, ee Mungu. Watu wote na wakushukuru. Watu wote na wakushukuru, wakushukuru. Watu wote wakushukuru. Watu wote na wakushukuru, wakushukuru.
Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechukulia kutoka mbinguni.
Watu na wakushukuru, ee Mungu. Watu na wakushukuru, ee Mungu. Watu wote na wakushukuru. Watu wote na wakushukuru, wakushukuru. Watu wote na wakushukuru. Watu wote na wakushukuru, wakushukuru.
Naam, Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia.
Watu na wakushukuru, ee Mungu. Watu na wakushukuru, ee Mungu. Watu wote na wakushukuru. Watu wote na wakushukuru, wakushukuru. Watu wote na wakushukuru. Watu wote na wakushukuru, wakushukuru.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 3 hadi ya 10. Petro akasema, Anania, kwa nini Shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno hayo, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yako waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mmewe. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti zao wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, Nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa akienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi kumshukuru Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa ni Msamaria. Yesu akajibu akamwambia, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hakuonekana alirudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Roho Mkuu, mfariji mwema,
Kitu chema uje kutuangazia
na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tuketi wapendwa. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo hii tunafanya sherehe ya shukrani ya mavuno. Ni sherehe ya shukrani ya mavuno katika jumuiya hii ya Mtakatifu Scholastica. Mtakatifu Scholastica. Jumuiya hii inapatikana katika parokia teule ya Tazara. Hii ya kwenda sio parokia teule bado? Bado. Bado mnasuasua. Okay, ni iko katika parokia ya Tazara, kigango cha Sogea, si ndio? Hivi Sogea maana yake nini?
Ni wakati wa Nyerere ile Sogea ilikuwa hapo.
Walikuwa wapo. Sawa sawa. Ndugu wapendwa katika Kristo, tumepitia masomo matatu. Katika somo la kwanza tumepata mfano Wa Kaini na Abeli, ambapo tunaona kwamba Kaini alikuwa ni mkulima. Huyu mkulima Kaini alimtolea Mungu sadaka ya shukrani. Alimtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya shukrani ya mazao yale, mazao hafifu hafifu yale, mahindi yenye mbengi mbengi, yaliyobunguliwa bunguliwa, vile vimboga ovyo ovyo, vile vinyanya vilivyoozaoza vile, akaamua kumtolea Mungu. Kaini alidhani kwamba kumtolea Mungu ni kujitafutia umasikini. Kaini aliona kwamba ni hasara kubwa sana hivi kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani, na hivyo akapeleka akampatia Mungu mazao hafifu. Mazao nini? Hafifu. Lakini Abel alikuwa anahusika na habari za mifugo. Abel yeye alichukua mang'ombe mzuri, ndama mzuri, mwenye afya, anayependeza, mwenye thamani kubwa zaidi. Akachukua ndama wake ule, akaamua kutoa sadaka. Wote wawili walitoa sadaka. Kaini alitoa sadaka yake. Ule moshi wa Kaini ulizubaazubaa, yani ulikuwa umetanda hapa hapa, haukwenda mbali sana. Sema moshi wa Kaini ulimbwela mbwela hapa hapa duniani. Tuseme moshi wa Kaini ulimbwela mbwela hapa hapa.
Moshi wa Kaini ulimbwela mbwela hapa hapa.
Unajua maana ya kumbwela? Yaani kumbwela maana yake ulizubaazubaa hapa hapa, ulimbwela mbwela hapa hapa. Huko ndio kumbwela huko. Ulimbwela mbwela hapa hapa. Lakini alipoweka sadaka yake Abel, ule moshi ulienda moja kwa moja mawinguni. Ulinyoka moja kwa moja. Haya mambo nayoongea nimeyapata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2 hadi mstari wa 5. Mwanzo sura ya 2 kuanzia sura ya 4 kuanzia mstari wa 2 tunaona msimulizi wa Kaini na Abeli. Tujaribu kuchambua kidogo matunda ya sadaka za hawa watu wawili. Kaini alikuwa mbahili. Kaini alikuwa nani? Mbahili. Kabila gani wale wabahili wale? Yaani wabahili wamekaa yani hivi, yani wabahili. Usitaje wewe mwenyewe unawafahamu. Yaani mbahili yani kumtolea mtu yani bahili yani. Hata kula chakula yeye hataki kula vizuri yani ubahili yani ubahili hivi yani ubahili yani uchoyo. Ubahili. Kabila ya wabahili. Inawezekana Kaini atakuwa alitoka kabila lile. Sasa huyu Kaini akamtolea Mungu zawadi hafifu na sadaka yake haikupokelewa. Mwenyezi Mungu hataki sadaka hafifu. Ile sadaka hafifu Mwenyezi Mungu hakuipokea. Hakuipokea. Akaja Abel akamtolea Mungu sadaka yenye nguvu. Sadaka inayouma. Sadaka inayouma. Sadaka yake ikapokelewa, ikaenda moja kwa moja mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Tukija katika somo la Injili, Injili tumetoka kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 17 aya ya 11 hadi aya ya 19. Yesu alipokuwa anapita sehemu fulani, alikutana na wakoma. Wakoma walikuwa 10. Wale wakoma 10 walikuwa wanahangaika na ukoma wao, Na kwa kawaida mmoja alikuwa akipata ukoma, alikuwa anatengwa na jamii, anawekwa mbali kabisa na jamii, hakuruhusiwa kuchanganyika na watu wengine mwenye ukoma. Kwa hivyo sasa wakakaa mbali, wakasema, Yesu Bwana mkubwa uturehemu, Bwana mkubwa uturehemu, Yesu uturehemu. Basi Yesu akasikia maombi yao, akasema, mkajitakase, mkajioneshe kwa makuhani, nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Nao walipokuwa wanaenda kujionesha kwa makuhani, wakatakasika. Kati ya wale 10 waliotakasika, aliyorudi kumtolea Mungu shukurani alikuwa ni mmoja tu, naye alikuwa ni Msamaria. Tena amesema naye alikuwa ni Msamaria. Wametaja kabila, alikuwa ni kabila la Wasamaria. Hawa Wasamaria walikuwa ni watu wanaoonekana kama ni magaidi, ni vibaka. Hapa Tunduma hapa ukipita sehemu, ukipita pale usiku umeshika simu yako hivi unaongea na simu muda kama saa mbili, saa mbili hivi, ukipita pale Kilimanjaro pale watakuacha na simu yako? Au upite pale Kilimanjaro unahesabu hela zako hivi, una shilingi 40,000 unahesabu hesabu ile 1 2 3 4 5 6 7 8, watakuachilia? Watakunyang'anya, si ndio? Ehe. Sasa hawa Wasamaria pia kipindi kile walikuwa ni kama wanyang'anyi. Hawa Wasamaria walikuwa ndio watu wanaopiga watu njiani. Mtu akitoka Yerusalemu anataka kwenda Galilaya, anapita pale katika kijiji cha Wasamaria pale katikati. Hawa walikuwa wanamkaba, wanakukaba pale, wanakunyang'anya hela zako, wanakuacha. Wasamaria hawakuwa na sifa nzuri sana, walikuwa na sifa mbaya. Lakini katika tukio hili kuna wale watu 9 hawakwenda kutoa shukurani. Alienda kutoa shukurani Msamaria ambaye watu walimuona kama yeye hafai, hana maana, na ndiyo huyo alikwenda kutoa shukurani. Sasa tujiulize, ni kwa nini huyo alitoa shukurani? Na ni kwa nini mwandishi amesisitiza kwamba Msamaria alitoa shukurani, wale wazawa hawakutoa shukurani? Kristo jana. Inawezekana sisi pia katika makundi yetu hapa pia kuna watu tumewadharau. Wale watu ambao tunawadharau, inawezekana hao pengine ndio Mwenyezi Mungu anawatumia hao. Wewe unawezekana kuona kama huyu tapeli, jambazi, ana tabia nzuri, basi Mungu ndiye anafanya kazi na huyo. Tumeona hapa wale watu ambao wanajiona wenyewe ni watakatifu sana, ni Waisraeli, taifa teule, watu wanaofaa sana, hawakupata wazo la kumshukuru Mungu. Lakini huyu Msamaria ambaye alimuona kama yeye ni gaidi, walimuona kama yeye Msamaria ni kibaka wa pale Kilimanjaro, akaenda kutoa shukrani. Kristo. Sasa tuchague sisi ni tufuate mfano wa Wasamaria wanaotoa shukrani au tufuate mfano wa wale Wayahudi wale ambao hawakutoa shukrani? Tufuate mfano gani pengine? Wasamaria, si ndio? Au tufuate mfano wa nani? Tufuate mfano wa Kaini ambaye mbaili, mchoyo, ana wivu akaamua kumuua Abeli, au tufuate mfano wa Abeli ambaye ni mtu mwema, anamtolea Mwenyezi Mungu shukrani? Tufuate mfano wa nani?
Abeli.
Kwa hiyo sisi wanajumuiya Mtakatifu Scholastica tunaamua kufuata mfano wa Abeli ambaye anamtolea Mwenyezi Mungu. Tunaamua kufuata mfano wa Samaria yule ambaye anamtolea shukrani Mwenyezi Mungu. Kristo jana, leo, daima na milele. Kristo jana,
leo, daima na milele.
Hii salamu hii ni ngeni. Hapa Tunduma ni jimbo gani? Sumbawanga. Sumbawanga. Mnaitikia Sumbawanga? Mbona mbaya? Kwa nini msitikie Mbeya? Sumbawanga, si ndio? Sasa hii ni salamu ya jimbo kuu la Songea. Ukifika pale Mbeya jimbo tumeandika Kristo jana, leo, daima na milele. Kristo jana,
leo, daima na milele.
Na hii ni salamu ilikuwa imebandikwa pale tokea mwaka 2000, Wakati wanafanya jubilei ya miaka 2000 ya Ukristo ulimwenguni. Katika somo la pili tumeona masimulizi yanayohusiana juu ya Anania na Safira. Ananias na nani? Na Safira. Anania na Safira. Wapendwa katika Kristo, haya masimulizi ya Anania na Safira yanapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 3 hadi ya 10. Katika kipindi kile wale mitume walikuwa wanaishi maisha ya ushirika wa mali. Ushirika wa nini? Wa mali. Kila mmoja mwenye chakula alikuwa anapeleka kanisani, anaweka katika, anakabidhi mitume, mimi na chakula hiki tule pamoja, mimi na nyumba hii tule tutumie pamoja, mimi na shamba. Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo. Kila mmoja alikuwa anakwenda kuuza vitu alicho nacho, anapeleka pale hela katika miguu ya mitume, nao wanagawanya, wanatumia kwa pamoja, wanatumia kwa umoja. Sawa pendo? Lakini sasa ikatokea ndoa moja. Hii ndoa sijui ni ya Anania na Safira. Walienda kuuza shamba. Walienda kuuza nini? Shamba. Walienda kuuza shamba. Badala ya kupeleka hela yote ili watumie pamoja, wakaamua kubana hela nyingine. Wakapeleka kidogo tu na wakachonga dili yule mke na mume wake. Waliochonga dili kwamba tufiche hela. Walipoficha hela, akafika pale Anania huyu akapeleka hela. Petro akasema, nini hela yote mliouzia shamba? Ndiyo Bwana. Akafa pale pale, na wahudumu wakatoa, akamchukua maiti yake akaenda kuzika. Akafika mke wake akasema, wewe mume wako ametoka hapo kufa sasa hivi, amekufa sasa hivi. Tuambie wewe, hii ni hela yote mliouzia? Hii ni hela yote? Akasema hapana, sio hela yote. Na akasema ndio hela yote hiyo. Naye pia akafa. Tumsifu Yesu Kristo. Unadhani huyu Anania na Safira alikuwa ni kabila la Kaini au kabila la Abeli? Kabila la nani? La Kaini. Kwa sababu unaonekana huyu Kaini anatoka kabila lile la watu wa choyo, watu wa choyo, watu ambao hawataki kueleweka, hawataki kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Ninyi watu wa Jumuiya Mtakatifu Scholastica, Kigango cha Sogea, Parokia ya Tazara, ninyi ni kabila la Kaini au kabila la Abeli? Sio wakati tunasoma shule tulikuwa najibu hivi. Huku kuna orodha. 1 mara 1, 1, 2 mara 2, 4, 4 mara 4, 16, 16 mara 16, 256. Sasa watu wa benki benchers wale walikuwa wakiuza. 1 mara 1, hawatamki maneno. Kweli uongo? True false? Tuko pamoja? Sasa ndio na nyinyi ndio mko hivyo. Nasema ninyi watu wa Jumuiya Mtakatifu Scholastica, ninyi ni wa kabila la Abeli, yani wachoyo, watu wenye mkono bilika hivi. Au ninyi ni wa kabila la Kaini, wenye kumtolea Mwenyezi Mungu, wenye kukabidhi maisha katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Tumemhukumu, mmesema kwamba Anania na Safira hawa ni kabila la nani jamani? La Kaini, wachoyo. Anania na Safira kabila gani jamani? Kaini. Haya, Mtakatifu Scholastica kabila gani eh? Sasa kunikunika anasema Abeli, hata kusema. Tumsifu Yesu Kristo. Pendo katika Kristo. Kuna baraka katika kumtolea Mwenyezi Mungu. Naomba niwapatie siri moja kama mlikuwa mfahamu. Unajua unaweza kuwa nawe pengine muda mwingine kwenye familia yako unapata matatizo mbalimbali, unateseka kila siku, maradhi, maradhi ya kuishi, maradhi ya kuishi. Leo asthma, kesho hiki, kesho kutwa malaria, hivi na hivi na hivi. Lazima ujichunguze. Je, unamtolea Mwenyezi Mungu? Unamtolea Mwenyezi Mungu? Muda mwingine mnakuwa mnaumwa umwa kwenye familia kwa kuwa hamtaki kumtolea Mwenyezi Mungu. Yaani wewe jitafakari. Huwezi kuona familia ya mtu ambaye anayemtolea Mwenyezi Mungu, anatoa zaka, zaka kamili.
Anatoa shukrani ya mavuno ile ile ambayo inayostahilia. Anatoa sadaka ya kutosha. Huwezi kuona mtu anaanza kutangatanga, mara leo jicho. Leo anaamka na bodaboda anaumia. Hivi na hivi, yani shida tu. Lakini muda mwingine tunapitia matatizo makubwa kwa kuwa hatumtolei Mwenyezi Mungu. Jitafakari, unamtolea Mwenyezi Mungu vile inavyostahili? Malimbuko, unatoa malimbuko? Tumsifu Yesu Kristo. Unatoa malimbuko? Unatoa malimbuko wewe? Unatoa sadaka ya haki? Unatoa zaka ya kutosha? Lazima tujiulize. Basi naomba nikupatie madhara ya kuto kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya kweli, ya kuto kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani ya mazao, ya kuto kumtolea Mwenyezi Mungu zaka. Ambaye hataki kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani, dhara la kwanza ni kwamba sala zake inawezekana zisisikilizwe, inawezekana zisipae mpaka mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumemwona ndugu yetu Abel, sadaka yake ilimbwela mbwela, tumesema ilimbwela mbwela hapa hapa. Kwa nini? Kwa kuwa hakumtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya kweli, shukrani ya kweli. Hata wewe pia kama hautapenda kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani ya kweli, hautapenda kumtolea Mwenyezi Mungu kwa moyo, inawezekana pia ukawa una block sala zako zisimfikie Mwenyezi Mungu. Umeelewa vizuri? Wewe mwana nini, umenielewa vizuri? Wewe Segito. Pana kina Segito hapa? Wakina Segito mpo hapa? Wewe Segito, kama hutaki kumtolea Mwenyezi Mungu, unajua unaweza kuona kuna wengine akipata ujauzito mtoto wa kwanza anajifungua vizuri kwa kawaida, toto safi lina afya. Mtoto wa pili safi lina afya. Msiba nyumbani kwake pale misiba mara chache sana, toka utoke mwaka 82 sijui. Biashara safi na neemeka. Hiyo ni pia ni zawadi, ni baraka. Unapokuwa unamtolea Mungu shukrani kwa moyo, unapata baraka kama hiyo. Sawa? Sasa unashangaa wewe leo hii jino linauma. Na kajino wako utashangaa utaenda mpaka Dar es Salaam kung'oa kajino wako. Unashangaa jino linavimba kana kwamba umeumwa na nyuki sijui. Wewe jiangalie vizuri, unatoa sadaka ya kutosha wewe? Muulize mwenzako, unatoa shukrani ya kutosha? Muulize mwenzio. Sema vea Segito, unatoa shukrani ya kutosha? Wewe Mwagito. Wakina Mwagito, Mwagito huko Mwagito. Kwa hiyo ukimtolea Mwenyezi Mungu unakuwa unafungua milango ya baraka. Lakini pia usipomtolea Mwenyezi Mungu unakuwa unajifungia mwenyewe baraka. Lakini pia lingine tena, unapomtolea Mwenyezi Mungu unakuwa unapata kibali mbele za Mungu. Unapata kibali. Na kibali hicho kinakuwa ni kibali cha muda mrefu kwako wewe na kwa jamaa yako na kwa watoto wako, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanaompenda Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, Mwanzo sura ya 22 mstari wa 9 hadi wa 17, tunamuona Ibrahim anamtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Alimtolea Mungu sadaka na alitoa sadaka ya haki. Hakumnyima Mungu mwanae, alimtoa mwanae Isaka. Si ndio jamani? Mungu akasema, kwa kuwa hukuninyima, kwa kuwa hukuninyimilia mwanao wa pekee Isaka kama sadaka kwangu ya kuteketezwa, basi katika kukubariki nitakubariki, na utajiri utapata na uzao utapata. Kumbe namna nyingine, unapomtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya kweli, unapokuwa unatoa sadaka kwa moyo, Mungu anakubariki. Sadaka ni chanzo cha nini jamani? Chanzo cha baraka. Chanzo cha baraka. Chanzo cha uzao mzuri. Chanzo cha mafanikio. Sawa wapendwa? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, mimi ningewashauri tupende kumtolea Mwenyezi Mungu kwa moyo, na unapomtolea Mwenyezi Mungu kwa moyo kwamba unafungua baraka, sala zako zinapata kibali machoni pa Mungu. Na kwa kweli Unakuwa ni chanzo cha baraka kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi,
na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo.